Ninapokwenda kutoa kipaimara, huwa napenda kuuliza swali au maswali, na mojawapo ni kuhusu sikukuu za kanisa. Huwa nauliza, Pasaka kanisa linasherehekea nini? Kuna anayejua? Siku ya Pasaka kanisa linasherehekea siku gani? Hakuna watoto wa komunyo kwanza leo au kipaimara? Haya, kwaya nisaidie. Kanisa Pasaka tunasherehekea siku gani? Bwana kwaya. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Padre Marcelo, naomba unisomee Luka 22 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohane akisema.
Naomba urudia.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka.
Msikia? Ilipasa kuchinja Pasaka kanisa. Naendelea.
Akawatuma Petro na Yohane akisema,
Nani anatuma? Yesu anawatuma mitume wake.
nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Basi. Kwa mmenidanganya. Kama Pasaka ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, inakuwaje Yesu ambaye hajafa, hajateswa, hajafa, hajafufuka anaongea kuhusu kula Pasaka? Hapo inakuwaje sasa? Ndio mwenyewe sasa. Tutamkumbuka Petro baadaye. Kuonyesha kwamba mmenidanganya kidogo. Ni hivi. Hiyo Pasaka ambayo tumeisikia huko ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi ambayo walikuwa wanaadhimisha hata kabla Yesu hajazaliwa. Ilikuwaje pale? Labda niwapitishe kwa haraka sana katika historia ya wokovu sana. Najua baadhi yenu mnakuja kanisani mnasikia somo moja moja linadondoka kule linadonolewa pale, lakini picha nzima hamuipati. Kwa dakika 10 nitawapitisha kwenye historia ya wokovu na Biblia yote mtaipata leo. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwaweka katika bustani ya Edeni. Tuseme hapa ni bustani ya Edeni. Sawa, nyinyi Adamu na Hawa mko huko. Sasa wakiwa katika bustani ya Edeni walikuwa na maisha mazuri sana, wamejaa neema kabisa, ni kama chupa ya maji iliyojaa sana. Mahusiano wao na Mungu ilikuwa safi. Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea bustanini jioni hivyo. Lakini akawaambia nitii, na kwa kujaribu utii wao aliwaambia kuna mti mmoja pale una matunda mazuri sana, msiguse. Nione tu kama mnaweza mkatii. Wakasema ndio, lakini shetani akaja kuwadanganya, wakaanguka. Sawa? Mungu akaja akakasirika, akawafukuza kutoka bustani ya Edeni, wakaishia walikoishia. Sasa waliishia wapi? Duniani. Na ile bustani akaifunga, msiniulize iko wapi. Sasa waliposambaa sasa, wale watu wakaenda popote popote popote. Familia moja ikawa inaishi kule Uru ya Kikaldayo. Mwenyezi Mungu sasa wa Uru na watu wa makabila mengine yote walikuwa wanahangaika kurudisha uhusiano wao na Mungu. Wanahangaika kumpa Mungu sadaka kama asante kwa kuwaumba, lakini kwa sababu ile neema imeshamwagika hawaelewi tena wafanyeje, wampe Mungu sadaka gani ambayo itamfurahisha. Kwa hiyo kila mmoja anampa sadaka anayejua. Wengine wanampa damu ya ng'ombe, wengine wanampa maziwa, wengine wanampa pombe. Wanafikiri Mungu anafurahi kunywa ile pombe yake. Sasa Mwenyezi Mungu akaona jinsi watu wanavyohangaika kutaka kumfahamu, kuwasiliana naye, ndipo alipoamua kwamba atampeleka mmoja Ambaye ni mwana wake wa pekee aje aweze kurudisha ile hali ya mwanzo. Sasa huyo mwana wa pekee atakujaje? Akataka azaliwe duniani, akataka huyu mtoto wake azaliwe duniani aje kuleta ile hali nzuri. Sasa azaliweje? Lazima azaliwe na mwanadamu, si ndio? Mwanadamu yupi atakayemzaa sasa? Ikabidi Mungu afanye upendeleo, kwanza achague kabila moja katika makabila yote duniani. Kwa nini hakuchagua Tanzania? Huko hatuelewi. Angechagua Wagogo angalau, basi Mungu hakutaka. Akaamua kuchagua Waisraeli, taifa la Israeli, sawa? Na ndani ya taifa la Israeli akachagua familia moja ya nani? Ya mzee Abrahamu. Tuko pamoja? Mbona mnijibu tena nyinyi mnalala wanakwaya na wengine wote? Akamchagua Abrahamu kutoka Uru Makaldayo, sawa eh? Akamchagua Abrahamu wangu, ndio Abrahamu wangu. Akamtoa kule kwa sababu hapa upagani ulikuwa umekithiri. Pamoja na kumtolea Mungu sadaka, walikuwa wanatolea watoto mizimu na nini na nini, kumejaa uchafu. Akaamua amtoe Abrahamu, akamleta, akampeleka mpaka nchi ya ahadi ambayo ni Israeli ya siku hizi. Akamwambia, nakupa wewe Abrahamu nchi utaikaa na wazao wako, na hapa atazaliwa mkombozi. Abrahamu akafurahi sana. Akiwa hapa akamzaa mtoto mmoja tu, aliitwa nani? Isaka au Isaka, sawa. Mzee Ibrahimu akazeeka akafa, sawa. Isaka akabaki hapa, na yeye akaoa akazaa nani? Yakobo. Mbona kule nyuma mwingine ni wapagani sana? Akamzaa Yakobo, sawa eh? Isaka naye akafariki. Sasa Yakobo naye akazaa watoto wengi, hakuzaa tena kamoja kamoja, alizaa wangapi? Wangapi? Alizaa watoto 12. Niambie namba bwana wewe. Watoto 12, sawa eh? Sasa wakiwa hapa, mnakumbuka tena wale watoto, wivu ukaanza kati yao. Mmoja wao alikuwa anaitwa Yosefu, alikuwa mzuri mzuri zaidi, baba anampendelea na wivu hivyo. Siku moja wakiwa machungani, baba akamtuma kwa ndugu zake, wakasema kinapendelewa hiki tukiue. Wakamkamata wakamtupa kwenye shimo, unakumbuka eh? Lakini Rubeni kaka yao akasema kuua jamani, haipendezi. Akaona wanapita wafanyabiashara wa Midiani wanakwenda wapi? Misri. Wakasema sisi tumuuze tu. Wakamuuza Yosefu, sawa eh? Yosefu akasafirishwa huyo na wale jamaa. Hapa kuna bahari eh? Hapa kuna bahari, sawa. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu wachache, walikuwa wanavuka kwa mtundu. Kwa hiyo wakavuka wakaenda Misri. Yosefu akaja Misri huko. Watu wa Misri hamjambo? Mko vizuri eh? Sasa mtaki mmeshona nywele kama wa Misri wenyewe. Sasa Yosefu akiwa huku kule nyumbani kuna njaa, lakini huku pia kuna njaa Misri. Lakini Yosefu kwa sababu alikuwa na busara, Mungu alishamwonyesha katika ndoto kwamba itakuja njaa. Na Farao akamwambia Yosefu, kusanya chakula bwana, weka chakula kwa wingi, njaa itakapokuja tusife njaa. Njaa imekuja huku, jamaa wanakula wanapata vitambi, wananawiri, kule hali yao mbaya sana. Wakapata taarifa wale watoto 12 wenzake sasa 11 pamoja na baba yao kwamba Misri kule kuna msosi. Baba anamtuma mmoja wao anamwambia, hebu kachunguze chunguze huku bwana, tunapata chochote. Akaenda kule akakutana na Yosefu, kwanza kumfahamu, baadaye Yosefu akajitambulisha. Baadaye Yosefu akasema lete wote nyumba huku, wakaburura wote na nyaka hao wakapanda mtumbi hao wote Misri. Wakaanza kula vinono huko Misri, wakazaliana, wakaongezeka jeshi kubwa, na kule mko wengi hapa, wakawa wengi sana. Sasa Wamisri wakasema hao jamaa wanakuwa kwa wengi, watakuja kutupindua hawa, tuwatese. Ndipo wakasema akizaliwa mtoto wa kiume uwa na kazi ngumu na hivyo, lakini wakazidi kuongezeka. Na ndipo mama yake Musa kwa kutotaka mtoto afe akamtengenezea mashua kidogo, akamficha mtoni. Unakumbuka eh? Binti mfalme akija kuoa au binti mfalme anaingia, anakwenda mtoni kuoga, akaona kile kitoto, akakichukua akapeleka nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo nani Musa anakulia katika nyumba ya kifalme, weka huko Misri. Sasa jamaa wakabaki Misri kwa muda, wakamlilia Mungu, Mungu, ona tunateseka huku, Tunakuomba ututoe. Mungu akasikia kilio chao, akamwita Musa, ambaye Musa naye alishafanya makorofo kwenye nyumba ya mfalme akafukuzwa, alikuwa Midiani kule. Akamwita, njoo, nenda kwa Farao, mwambie Farao aachie watu wangu warudi wapi? Nchi ya ahadi. Farao akaleta jeuri, akasema hawaondoke hapa, kazi ngumu, jeza matofali. Wakazidi kulia. Basi Mungu akamwambia Musa hivi, ndio ilikuwa somo la kwanza sasa, kama mlikuwa mnasikiliza. Akamwambia Israeli, ile siku ya 14 ya mwezi Nisan, kila familia ichukue mwana-kondoo imchinje na damu yake wapake kwenye fremu ya mlango, kwa sababu ninatoa pigo la mwisho. Mungu alishatoa mapigo mengi, mara maji ya damu, mara vyura, mara vifo, lakini yote haikuwatisha. Sasa pigo la mwisho akasema nini? Wazaliwa wote wa kwanza watakufa wa Misri, wana wa Israeli hawatakufa. Lakini ili malaika anayepita kusababisha vifo ajue nyumba ipi ya Mwisraeli na ipi ya Misri, ile damu ndio itakayomwonyesha ile mwanakondoo. Kwa hiyo wakafanya kama walivyoambiwa, wakala kondoo wao, wakapaka damu, wakafunga tayari mikanda, mabegi yao kiunoni. Farao alipoamka asubuhi akasikia kila nyumba ni kilio, kilio cha mtoto wa kwanza, ng'ombe wa kwanza, mbuzi wa kwanza, kuku wa kwanza, wote wakafa. Kilio. Akasema toka, toka, ondoka, wote. Rudi kwenu, tende mama. Sasa jeshi ni kubwa. Watoto amka, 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 njoo. Njoo, njoo. Twende, twende basi. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Twende, twende. Hadi tunatoka hawa wanatoka Misri wanarudi nchi ya ahadi. Kufika hapa sasa tatizo. Wewe na barabara nataka kula Misri huko, masufuria yale ya Misri. Wako wengi sasa. Hakuna mashua ambayo wanaweza kupanda wote. Wanaanza kulia. Sasa tunafikaje hapa? Ndio Mungu anamwambia Musa nini? Nyosha fimbo yako Musa. Maji hey, huko na huko, mlima mlima, njia. Twende, tukavuka nchi. Wakapita, wakapita, wakapita. Wakarudi nchi ya ahadi, hapo nchi ya ahadi kaa pale. Wamerudi pale ambapo Mungu alikuwa amewapa, sawa eh? Wakiwa hapa sasa, asante watoto. Ndipo Yesu anazaliwa sasa katika familia ya Mfalme Daudi, na baadaye anawafundisha watu, mnajua, kwa miaka 3 mfululizo, na akiwa na miaka 33 ndipo inambidi atimize lile lengo la Mungu la kwanza la kumkomboa mwanadamu. Tuko pamoja? Ndio alipoona wakati umefika sasa, ndio anawatuma vijana wake wakamwandalia Pasaka, kwa sababu naye kama Myahudi alitaka ashiriki Pasaka ya Wayahudi. Mnakumbuka ile kondoo walipaka damu yake kule? Hiyo ndio ilikuwa Pasaka ya kwanza ya kuwatoa utumwani kuwarudisha katika nchi kavu. Na Musa akawaambia, popote mtakapokuwa kumbukeni hii siku, na kila mwaka lazima muadhimishe na mtaita Pasaka. Ndio hiyo Padre ametusomea. Na ndio Yesu naye anashiriki kama Myahudi kusherehekea hili tendo la wana wa Israeli kutoka Misri kurudi katika nchi ya ahadi. Sasa ile jioni ya Alhamisi ambayo ndio leo sasa tunakumbuka, Yesu anaamua afanye karamu na yeye na wanafunzi wake. Na wakati wa karamu anafanya siku moja kabla ya ile ya Wayahudi, ndio anafanya yale ambayo tumeshaambiwa kwamba kwa kuwa alijua atateswa, atakufa na atafufuka siku chache zijazo, anaamua kuweka sakramenti ya Ekaristi ambayo itawafanya wafuasi wake waendelee kurudia tendo hilo la ukombozi la mateso, kufa na kufufuka. Kwa hiyo anawahi kuliweka katika Ekaristi, katika sakramenti ya Ekaristi. Sasa anafanyaje? Anachukua mkate, tumesikia, anaubariki, anawapa, anachukua divai pale pale mezani, anabariki, anawapa, anawaambia kila mlapo na mnywapo mnikumbuke mimi. Pamoja na kuweka hiyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu, basi akaweka na mapadre ambao watahudumia hiyo sakramenti. Kwa hiyo jioni hii nina furaha kubwa sana, kwa sababu tunakumbuka kwa mara ya kwanza Yesu alipoweka sakramenti ya Ekaristi, kutukumbusha na kutufanya tushiriki tendo lake la kufa na kufufuka msalabani ambalo limetuletea wokovu na pia kutupa. Naomba tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo na kwa zawadi ya mapadre. Tumshukuru Mungu. Sasa tumeshazoea saa 9.
Misa anapobadili Yesu vile vipaji kuwa mwili na damu ya Kristo, naomba wote tuwe tunatulia kabisa na kufuatilia kwa karibu sana. Ni tendo ambalo hakuna kitu kingine duniani kimepata hiyo bahati. Hakuna hata dini nyingine ambayo imepata bahati hiyo. Hakuna kwamba mwanzilishi anaweka sakramenti ambayo kwayo wafuasi wake watamla kwa njia ndani yake. Hakuna. Kuna wafuasi wengi, watu wengi wameanzisha dini, akina Lao Tse, akina Buddha, akina nani, wao walikazana na kuandika andika andika, lakini Yesu bado wala kumwambia mtu andike kuhusu yeye, lakini kanisa takatifu anasema lazima mwadhimishe ili mweze kuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo nipende ndugu zangu kufuatilia kwa karibu, na kwa nafasi hii niwaombe kwaya sasa. Kwaya mara nyingi sana huwa naona mambo ya kanisa yanaendelea hapa, Yesu na padre anaendelea kutangaza kumshusha Yesu